Zitakuwa bayana siri.
Ni sisi tuko hapa, tumekuja na ni shehe wetu ametushika mkono, tukaja hapa tunajifunza ujasiriamali. Na ujasiriamali huu ni wa kutengeneza mabatiki. Kwa kweli tumejifunza kuanzia leo, tuna siku ya tatu. Tunamshukuru Mungu na tunaelekea tumeanza kujua, ila tunashukuru na bado tunaomba kwa wadau mbalimbali watushike mkono zaidi ili tuweze kusonga mbele, tujikwamue kiuchumi. Tunamshukuru Bazani ametusaidia kufuatana na pamoja na shehe wetu ameliona hilo mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli tumeanza vizuri na wadau mbalimbali, kwa kweli tunaomba wajitokeze waweze kutushika mkono ili tuweze tusiwe tegemezi la kuweza tunafika sehemu tunahangaika. Sisi bado tuna nguvu kwa kweli, japo tumekuwa watu wazima, lakini kidogo alhamdulillah, kwa nguvu za Allah tutaweza tukaweza kila kitu na hatutashindwa. Tunachoomba ni uzima na kushikwa mkono tu.
Ni mafunzo ya batiki kupitia kina mama wajane katika msikiti wetu wa Gaddafi.
Kutengeneza
Mafunzo haya tumeanza tarehe 27. Tulishajisajili, tumesajiliwa.
Ndio.
Baada ya muda tumetafutiwa mwalimu. Tumejifunza kukunja maua katika batiki.
Ndio.
Batiki kuna maua rasmi huwa ni manne. Kuna mkeka, kuna mtikati, kuna mbavu na nyota
Mhm. Mhm.
na sambusa ya kukunja, ambapo tumekunja.
Mhm.
Hii ni sambusa. Kwa hiyo hapa tukichovya kwenye rangi tunapata maua yetu ya sambusa.
Mm.
Bado hatujachovya, hapa tumeandaa.
Ndio.
Huu hapa ni mkeka. Kwa hiyo batiki yetu hapa ikitapotoka inatoka mfano wa mkeka.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapa ambayo tuko nayo vizuri sasa hivi ni sambusa na mkeka. Lakini bado tunaendelea na mafunzo. Nafikiri atatusaidia kina mama wajane, ambapo tutakuwa tumejiajiri wenyewe na kupata kipato chetu cha halali kama dini yetu ya Kiislamu inavyohitaji. Mimi nitaweka ofisi yangu nikiwa nyumbani, nitatengeneza batiki zangu, nitatafuta soko na hakika nitauza, kwa sababu nitatengeneza kitu kilicho kizuri na ambacho ni bora.
Mhm.
Kwa sababu unapotaka kuuza, tengeneza kitu kizuri ambacho mtu akikiona kinamvutia.
Sawa. Tuje kwenye changamoto katika kujifunza.
Changamoto ni kubwa kwa sababu kwanza umri umepita.
Ndio.
Sasa fikiria mtu ambaye umri umepita arudi darasani, lakini penye nia hapakosi njia. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Sawa, umri unachangia kukukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine?
Yaani unaweza ukasema mimi nimeshakuwa mtu mzima sana, siwezi kusoma haya mambo. Kama kusoma nishasoma huko nyuma.
Unajisikiaje pale ambapo unachanganywa na mtu ambaye yuko chini ya umri wako?
Sijisikii vibaya kwa sababu ni changamoto za maisha.
Ndio.
Ningekuwa nahitaji kujifunza toka mwanzo, ningekuwa nimeshafahamu siku nyingi, lakini kwa sababu sifahamu, imebidi nifanye nini? Nisome ili leo na kesho nisiwe tegemezi. Na nafikiri mashehe wetu wameliona hilo kwamba wajane wanakuwa tegemezi mno, na sasa hivi maisha ni magumu, hakuna mtu ambaye anataka kumsaidia mwenzake, ila ukiwezeshwa mwenyewe ukasimama kama mwanamke, nafikiri tutaweza.
Mimi ni afisa program katika mfuko wa kusaidia wajane na yatima ulioratibiwa mkoa wa Dodoma chini ya ofisi ya Shehe wa mkoa Alhaji Sheikh Mustafa Rajab Shaban.
Programu imeanza.
Programu hii tulianza kwa kuandika andiko mwaka jana mwanzoni, na alhamdulillahi andiko letu tuliweza kuliwasilisha kwa wadau mbalimbali, Lakini vile vile mfuko huu tuliuzindua rasmi mwezi wa Ramadhani mwaka jana, Ramadhani mosi, ambapo tulifutarisha wajane na mayatima kutoka vituo mbalimbali kwa mkoa huu wa Dodoma. Katika programu yetu tunafanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kusaidia watoto yatima ambao wapo katika vituo vya kulelewa, lakini vile vile na watoto yatima ambao wapo katika majumba mbalimbali ambao wanalelewa. Lakini sio hao tu, vile vile tunawatazama na hata watoto mbalimbali ambao wako katika mazingira magumu. Kwa upande wa watoto yatima, mambo makubwa ambayo tunayafanya zaidi, tulikuwa tuna malengo makuu mawili. No, malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuboresha maeneo yao ambao wanaishi, lakini lengo la pili ni kuwasaidia kwa upande wa elimu, kuhakikisha tunawatatulia changamoto mbalimbali ambazo pengine zitakuwa ni vikwazo kwa wao kuweza kupata elimu yao ya msingi. Lakini vile vile jambo la tatu kuu ni kuweza kuangalia kwa upande wa afya. Hayo ndio mambo makubwa matatu. Lakini kwa kuanza tumeanza na hili jambo la elimu. Kwa maana kwa sasa hivi tunawapatia vifaa mbalimbali vya shule kama vile uniform, mabegi, viatu na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinahitajika shuleni kulingana na uhitaji wa kila mwanafunzi katika shule ambayo anasoma. Lakini sio hilo tu. Kwa upande wa afya bado tuna changamoto, kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni kuhakikisha walau watoto hao tunawapatia bima za afya. Kwa upande wa wajane, tumeonelea upande wa wajane hatuna uwezo wa kusema kila siku ama kila mwezi kumpatia mtu kiasi kadhaa cha pesa ama kumpelekea mahitaji mbalimbali kama vile sijui labda mahitaji ya chakula, mavazi na vitu vingine. Kwa hiyo tukaona nini cha kufanya. Tulichoamua ni kuwawezesha wamama hao, kuwapatia mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo tumewagawanya wamama hao katika magrupu makubwa matatu. Grupu la kwanza ni wamama waweze kujifunza utengenezaji wa batiki, lakini vile vile sabuni pamoja na mafuta. Lakini vile vile kuna wamama wengine ambao pia watajifunza cherehani, kwa maana kushona pamoja na kudarizi. Lakini vile vile tuna kundi la tatu ambalo wenyewe watajifunza ufugaji wa kibiashara, lakini vile vile watajifunza na kilimo cha bustani kwa lengo vile vile la kufanya biashara. Malengo makubwa tunaamini tukimwezesha mama, tutamwezesha yeye kwanza kupata uhakika wa kupata chakula chake yeye, lakini vile vile na familia yake. Lakini vile vile mahitaji mengine madogo madogo anaweza akasaidia watoto wake. Kwa maana katika hawa mama pia hao hao unakuta wana watoto yatima. Lakini sio tu watoto yatima, familia zetu sisi tunazifahamu. Kwa maana unakuta mama ni yatima, yeye ni mjane, lakini ana watoto yatima na bado pia ana wadogo zake ama ana ndugu wengine ambao wote wanafanya nini? Wanamtegemea. Kwa hiyo tuliona hiyo ndio njia sahihi kwa sasa hivi kwa kuweza kuanza nayo. Wamama ni wengi, lakini tumeanza na wachache kutokana na uhalisia wa hali yenyewe. Kama nilivyosema, mfuko bado ni mchanga.
Lengo ni kuwafikia wamama wangapi?
Kusema kweli, wamama wako wengi. Lengo letu ni kuwafikia wamama wote wajane waliopo mkoa wa Dodoma. Sasa kwa kuanza tumeanza na hawa ambao wako katika hapa Dodoma mjini, karibu 20 na kitu wanafika. Lakini wamama hawa wajane tukiangalia katika usajili wao ambao tuko nao mpaka sasa hivi ni wamama takriban 100, na bado kila siku wanaendelea kuja. Watu wanapopata taarifa wanazidi kutoka, tofauti na mwanzo. Mwanzoni ilikuwa ukiwaambia watu waje kujisajili wanakuwa ni wachache, lakini wanapoona sasa kuna vitu vinatendeka kila siku wanaongezeka. Kwa hiyo malengo yetu ni makubwa, lakini kwa kuanzia ndio tumeanza na watu hao. Hii ni program kama tunavyojua. Program ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hiki ni kitu endelevu. Mwisho wake ni pale ambapo tutaona tumeweza kuachieve malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo tukiweza kuwasaidia mama wote wakaweza kusimama, basi tutakuwa tumekamilisha kwa upande huo wajane. Lakini wajane sio kitu ambacho kinatokea leo, kesho hatokei. Mjane mmoja atakuwepo leo, lakini kesho atatokea mwingine, kesho kutwa atatokea mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa endelevu. Kadhalika pia na watoto yatima, kila siku wanapatikanika watoto yatima, hatuombei, lakini Mwenyezi Mungu anakadiria yeye zaidi. Leo mimi na wewe pengine tuna watoto wetu, watoto sio mayatima, lakini kesho pengine watoto wetu Mwenyezi Mungu si akatuchukua, kwa wakawa mayatima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa endelevu. Kwa hiyo hii ni program, sio project. Kwa maana program ni kitu ambacho kiko endelevu.
Sawa, katika programu hii ukiachana na wamama wajane na watoto yatima, kwa vijana ambao wanahitaji kujiunga, mabinti tunasema, nafasi hiyo inapatikana kwao?
Mfuko huu ni kwa lengo la wajane na mayatima. Ikiwa vijana hao ima wawe mabinti ama wawe vijana wa kiume, kama na wenyewe wataikuwa wanaingia katika kundi la watu wanaoishi katika mazingira magumu, tutawachukua, kwa maana tuna wajane, tuna yatima, lakini kadhalika tuna watu ambao wapo katika nini, mazingira hatarishi. Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha watu wa mazingira hatarishi, kwa kuwa na wenyewe vile vile ni pati ya mfuko huu kuweza kuwasaidia.
Wito wako kwa jamii na wadau?
Wito wangu kwa jamii na wadau, kwa kwanza kabisa napenda tu niseme kwa wamama wote, mayatima wote ambao wapo, tunajua mayatima wapo wengi sana. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, kama kuna watoto wote wapo wanaishi katika mazingira magumu ama ni mayatima, wasisite kuja katika ofisi hizi za hapa kwa Shehe wa Mkoa wa Dodoma, lakini vile vile waulizie viongozi ambao wanahusika ama wanaratibu shughuli hizi za nini, za mfuko huu wa wajane na mayatima, ili waweze kusaidiwa. Asipatikanike mtoto yatima akakosa kusoma, ikafikia hatua akajiingiza katika makundi hatarishi, ama hata akafikia hatua akawaza hata ajiue. Ni heri akaja katika vyombo kama hivi ambavyo ni vyombo ama taasisi za kidini, ili waweze kupata msaada. Kadhalika wamama ambao ni wajane waliopo huko wasiendelee kukaa peke yao. Umoja siku zote ni nguvu. Watakavyotoka na kuungana kwa pamoja, watu watabadilishana mawazo na maisha vile vile yanaweza kuendelea. Kwa hiyo ujane sio mwisho wa maisha, bali ujane ni njia ama ni hatua moja unaenda kuanzisha hatua nyingine, ili na wewe uweze kujitegemea na kuweza kuendesha familia yako kama ilivyokuwa huko awali. Lakini wito wangu sasa kwa jamii nyingine, watu wajitokeze na wasapoti. Kujitokeza na kusapoti haimaanishi tu labda walete pesa, hapana. Mahitaji ni mengi kama tunavyosema. Hata tukipata wadau mbalimbali ambao watasema mimi nitalipia labda watoto yatima 10, 5, 2, 1, 100, nitawakatia kadi za bima, sisi kwetu tunafanya nini? Tutamshukuru jambo hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tuwatazame watu hawa katika macho ya nini? Katika jicho la huruma. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwa jamii, kwa mtu mmoja mmoja, kwa vikundi, kwa taasisi, kwa viongozi mbalimbali, kwa yoyote yule ambaye ataguswa ama yoyote yule ambaye anaitaka kheri hii, basi asisite kuipupia na aweze kufika katika ofisi hizi, atatupata na tutamuelekeza ama tutamuonyesha vipaumbele vyetu ni vipi, na yeye vile vile anaweza akatusaidia. Lakini kama kuna yoyote mwenye maoni zaidi kwa ajili ya kuboresha jambo hili, pia tunamkaribisha. Asante.